Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Fahyma Fahyvanny pamoja na Karima Story.
Rayvanny. Yep.
Fahyvanny bwana akaweza kuposti picha kama 9 hivi, sasa hivi ameongeza.
Ya, nyingi sana.
Mwanzo aliposti 6 lakini kwa sasa hivi zimefika kama 9.
Anaendelea kuongeza picha.
Ya, zote zinamuonesha katika muonekano fulani wa chui.
Okay.
Sasa watu wakasema bwana, kwa nini anafanya hivyo? Wengine wakasema bwana, itakuwa bado anampenda Rayvanny.
Okay.
Wengine wakasema bwana anaona wivu labda Rayvanny kuwa na nani? Kuwa na Paula.
Kuwa na, yep.
Kwa hiyo naye ameamua kuingilia ingilia, yani ili mradi tu awepo awepo, yani
Kuonyesha na yeye yani asimtishe tishe. Na yeye na mimi nimo.
na mimi ni molimo
Alafu ukiangalia unajua picha ambazo kaiposti Fahyvanny kavaa chui pia kale kamdada pia kule.
kaishagawahi kuposti.
Leo picha ambayo kameposti leo jana kamevaa chui. So unaona hujaona zile ambazo kanaangalia matwiga yale kanashikashika kanalisha matwiga.
Kumbe jana kaposti picha ya chui.
Kamevaa ile ya juu ni chui, ile isipokuwa chini kamevaa suruali nyingine, lakini kwa juu kamevaa kinguo kina chui.
Kwa hiyo wote wanapigania chui.
Kwa hiyo wote wanapigania chui na chui ni chui kweli, ni Rayvanny Vanny Boy ni chui. Sasa wote wanataka kuonyesha kwamba tunavaa hivi, tunavaa mavazi ya chui, wote ni tunamilikiwa na chui. Mwanaume bana, kuwa na wake wawili, watatu, wanne ni kawaida, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba utafikia wakati wanawake watakuwa wataenda kumlilia mwanaume sema kwamba sisi tunahitaji tuitwe kwa jina lako kwamba sisi ni wake wa Rayvanny, lakini masuala ya kujivalisha na kula tutakuwa ni juu yetu, ila tunachotaka sisi tuheshimike na kuitwa kwamba nyie hawa wote ni wake wa Rayvanny. Itafikia wakati kwa hiyo huenda wakati ndo huu, wote wanalilia chui, wake wa Rayvanny.
Wote wanataka wawe Rayvanny.
Nimeshakubali mimi hata kama tukiamua tushare, endelea tu na Paula, sio kama sitaki muachane, lakini na mimi na mimi niwepo, niwe wa kwako pia.
Niwepo. Sasa Karima Story bwana ameposti hapa hizo picha, alafu nakuja na kusema kwamba Fahyma anafosi kujipendekeza. Mwanamke una aibu, unafosi kuwa chui kama Rayvanny. Mtu hakutaki dada kaa. Anasema kwanza hata cheti cha ndoa huna. Usiwaletee makasiriko, kwamba usiwaletee makasiriko wenzio.
Kama kutulia.
Kwa maana yake huyu Karima Story sasa mbona anampondea nani Fahyma?
Fahyma.
Hawapatani kwani?
Sijajua, labda unajua umeshaachwa au bado unaposti unaweka na vichuichui, hicho ni kitu ambacho hajakipenda Karima Story. Ndio maana nakwambia hivi, watu hawana time na wewe, unataka kulazimisha tu ili uongelewe, yani unaamua kuposti mambo ya chui. Ndio maana kuna mtu anasema kwamba inaonekana Rayvanny na Fahyvanny wameelewana kwa sababu ujasiri wa kuvaa hizo nguo za chui unatoa wapi hiyo nguvu ya kuvaa? Unajua wakati unajua kwamba nikivaa hizi nguo lazima watu wataniongea. Unavaa nguo ya chui chui, wakati chui tunamjua ni Rayvanny na chui wa kike ni Paula, alafu na wewe unavaa hizi nguo ili uweze kuongelewa, unajua zile. Kwa hiyo watu wanataka nini?
Unataka nini?
Labda huenda anataka naye arudi mjini kwa njia hiyo ya chui, au watakuwa wameshaelewana na Rayvanny, ndio maana anaamua kuposti hizo nguo.
Sasa kwamba ukweli ni kwamba mimi sijaona timu mbovu kama Yanga. Jamani. Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba kanaelewaga basi hako ni kang'ang'anizi.
Kabishi utajua wajui
Kwa huyu mwingine anasema kwamba hiyo genetiki hapo aisee, twendeni shule jamani. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwa huduma ya mapenzi ni cheki.
mawakala. Mungu alituambia watakuja mawakala wa shetani.
Kwa huduma ya mapenzi.
Ni cheki kwamba yeye anahudumiaje ni watu, anawasaidiaje watu ambao anasema kwa huduma ya mapenzi ni cheki. Mbona ni hatari sana jamani. Haya mambo mazito sana. Dunia inakoelekea ni pamoto, ni hatari sana. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi. Ni hatari mno. Mambo ni mazito sana.
Hii dunia ndugu yangu ni
Ndiko tulikofikia, lakini hamna namna, inabidi tukubali tu. Kwa sababu Mungu ndo akashasema, aishatutabilia kwamba itafikia wakati huo. Kwa hiyo inabidi muwe wavumilivu, huo wakati utafika. Kwa kuweni waangalifu sana.
Bwana huyu mwingine sasa kwamba linakera sana hili lidada. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba dada ana makasiriko huyu, kwa sababu kwamba anajishusha thamani na anawashusha thamani hata mashabiki zake pia, kwa sababu hataki kumove on.
Okay.
Alikuwa amependa jamani.
Lakini hilo ni by the way, lile ni vazi.
Huenda vazi pia hilo naye kaamua kupiga picha, kalipenda, analipenda vazi kapiga, lakini sema watu ni kwamba watu watakuwa na tafasiri kwamba ameamua kufanya makusudi ili aweze kuongelewa, au yupo na Rayvanny au anafanya naye kumkomesha, kwa sababu Paula pia ukiachana na vazi ambalo kalipiga jana, kavaa jana, pia kuasha kuvaa vazi la chui full, mwanzo mwisho ni chui. Kwa hiyo na yeye labda anataka kuonyesha utofauti wa chui ya Paula na chui ya Fahyma, kwamba nani Katika mitindo nani atakayependeza kuonekana na vazi la chui.
katika mitindo.
Lakini chui mwenyewe hana makuu, chui yeye yupo tu anawatazama, mnampigania yeye anafurahi kama kawaida.
Kwa sababu kwamba kaa jamani, dhambi mnafanya Kalima Story. Sasa kwani cheti cha ndoa kina nini?
Inahusika nini hapo?
Sasa kwamba umeona yani jamani huyu dada ni mbishi, anashindwa kupotezea, ni mdhaifu kweli kweli.
Okay.
Ila kweli angekaa kimya pia angetisha sana.
Ingesaidia sana, ingesaidia mno kuliko kwa Angeonekana mjanja sure kwamba jamaa ashapotezea, lakini mapenzi hakuna kupotezea.
Hapo angemuona mjanja.
Mapenzi huwezi kusema kwamba itapotezea kirahisi tu hivyo. Hujui alikuwa anampenda kiasi gani, anaumia kiasi gani. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu.
Kwa sababu kwamba maskini pengine alipiga kabla hawajaachana. Anasema Tanzania mna vituko daily. Tunacheka na simu zetu tu.
Tuna enjoy maisha.
Simu yako ni kichekesho tosha.
Ndo naamua tu kucheka kila siku. Haina haja kwenda kwa mashoga, si kwa nani. Na wakati una simu yako na bando lako la kutosha, unakuwa unacheka tu mwenyewe unafurahia. Of course huyu kasema kwamba huenda hizo picha alipiga kipindi kile hawajaachana. Kwa hiyo sasa hivi na amekuja kwanza kuziposti wakiwa wameshaachana. Hamna namna, inabidi tu aendelee kuziposti kujifurahisha nafsi yake mwenyewe.
Lakini watu wanamsema, au sio?
Wanamsema.
Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba hamnaga awali mbovu. Kalima Story, acha kumanke mwanamke mwenzako.
Kumtukana. Ndio kumanke.
Kumanke, kumfananisha na nyani, labda kumnyani.
Sawa sawa, hakunaga awali mbovu.
Hakunaga awali mbovu.
Siku zote awali inakuwaga ndo awali ni bora siku zote. Na yule wa kwanza kupendwa ni wa kwanza tu siku zote, atabaki kuwa wa kwanza.
Kwa sababu kwamba sio uongo jamani, hadi anaboa. Jikaze mtoto wa kike kujipendekeza hadi unaonekana kama unaanza kuchizika vile.
Okay. Nani sasa huyo? Nani Fahyma? Sasa yeye ajipendekeze, anavaa. Yeye mtu wa, mimi nakuwa naongelea kwamba mambo ya fashion. Yeye ni mtu wa fashion, kwa hiyo anakuwa anabadilisha ili muweze kwenda kwake kunani kuchukua style fulani tofauti tofauti kutoka kwake, mambo ya nguo.
Huyu hapa anasema kwamba hapo kwenye cheti cha ndoa. Huyu mwingine sasa kwamba yani hajui kukataliwa, dada mtu mzima ovyo.
Inabidi akubali.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.